Inua tu mikono juu. Inua mikono juu.
Fananishwi Baba,
Weka hiyo biti kwa mbali sana. Inua mikono juu.
fananishwi.
Inua, angalia jirani yako. Uliyedhulumiwa nguvu za utumishi, rudishiwa hizo nguvu. Rudishiwa hizo katika Yesu Kristo. Inua mikono katika jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Inua mikono shakatapa. Naona mashujaa. Naona mashujaa. Naona mashujaa walioibiwa. Naona mashujaa. Watu ambao wanatakiwa wasaidie familia zao. Shetani asiye hizo nafsi. Asiye watu hao ya Yesu. Hizo nguvu zao zirejee. Hizo huduma zirejee. Oh, rabastapa. Watu walioibiwa, watu wanaoishi maisha sio ya kwao. Natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya urejesho, natuma. Inua mikono yako. Elamaramastimanamashata. Kwa mkombozi. Kuna watu wamekufa na wewe ulitakiwa kuwa mkombozi. Umeibiwa, shetani amezuia nguvu zako, amezuia nguvu zako. Haya, pokea nguvu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea haraka, pokea haraka. Nasema na wewe Gideoni, kwenye familia yako ambaye umejiona ni dhaifu, msaidie huyo, msaidie, chukua rabastapapapa hikandamasa hii rabastapa. Inua mikono, inua mikono, onaskata. Nisikilize, nisikilize. Kuna wakati niliumia, kakaangu alikufa, alikufa na alitakiwa kuishi. Aliitwa mchungaji akasema siwezi kuja, kaka anahitaji maombi. Asubuhi tulipompeleka hospitali nikasikia amekufa. Niliumia nikasema kwa nini, mbona kama nilikuwa naweza kufanya kitu hiki, lakini adui kuna uwezo alikandamiza. Mungu anaweka shujaa kwenye kila familia. Nasikia upako, nasikia nguvu za Mungu. Hadadabas. Punguza kidogo hiyo sauti kwa mbali. Na master pale. Haisaidii tu kuota ndoto, haisaidii tu kuota ndoto. Unatakiwa uanze kufanya kazi, unatakiwa uanze kusaidia watu. Haisaidii tu kuota ndoto. Inua mikono yako juu. Pasha pata. Nemostagana. Huwezi kuvumilia, msaidie huyo. Watu yako. Kwa nini watu wanakufa kwenye familia yako? Kwa nini watu wanakufa na wewe ni shujaa kwenye familia? Asa na maana. Hata kuzaliwa kwako haikuwa hali ya kawaida. Mama yako alipitia vita kwa sababu yako. Alipitia vita kwa sababu yako. Shetani alijua shujaa huyo ndani yako. Yesu msaidie huyo hapo. Watu wa shetani. Esapaka inastapaya. Yerabasa kata. Yesu amenituma niinue mashujaa wale walioshikwa ulimwengu wa roho. Rikapaka shapa. Nimostapa. Nemodaba satapa. Yanakufanya uonekane hufai. Umejidharau, inua mikono yako. Nani atawahurumia familia yako? Mungu ameshaweka lango. Kuna mtu nakuona hapa. Funika macho yako. Bibi yako ameshika uwezo. Bibi yako ameshika uwezo na alijifanya na kupenda ukiwa mdogo. Bibi yako ameshika uwezo. Wewe uliyeishia masomo njiani, ulitakiwa umalize masomo, umekatishiwa masomo. Yesu msaidie. Nasikia mashujaa. Leo ni ibada. Sapapa. Yes. Yesu Masihi. Nakuita baba yangu. Nakuita Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Leo mashujaa watainuka. Hatuwezi kuvuka mwaka mwingine na mashujaa wamekuwa madhaifu. Dika damaskapa kes nemo tabaya rikadi madabasakapa. Ni uwezo Roho Mtakatifu anarudi ndani. Nani anaweza kumzuia Roho wa Bwana anapotaka kurudi ndani yako? Mungu aliyekuumba anataka kukutumia hiyo nguvu iliyokaa ndani yako. Huo udhaifu uliokaa kwenye uwezo wa huyo mtu, asia, huyo ni shujaa, huyo ni shujaa. Watu wanaotakiwa kusaidia familia ambao adui amewakandamiza leo wanafufuliwa, leo wanafufuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema Bwana Yesu, mambo ninayopitia mimi ni shujaa. Iliyoshikwa ndani yangu inafufuka, ina rise, inafufuka, ina rise, inafufuka, ina rise. Haya, huwezi kuvumilia, utatetemeka kama wewe, utatetemeka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, rudi haraka, rudi kwenye utendaji, rudi kwenye utendaji. Utaenda kuomba kiwango kingine hujawahi kuomba. Utaogopa kwenye familia yako, utaenda kufanya mambo makubwa. Haya, rudisha wewe shujaa, achia haraka.
Yes.
Shetani uliyeingiza udhaifu kwenye familia, mmezika baba na ulipendwa sana na baba Idamasata, na alitaka kukusomesha boshtapai. Nasikia Roho Bwana anasema baba alitaka kukusomesha.
Alikufa kwa sababu ya kutaka kukusaidia. Alikufa kwa sababu ya kukuhudumia. Alishiriki vita. Haya, huo uwezo urejee ndani yako katika jina la Yesu. Huyo mtu mliyechukua baba yake mzazi, huyo mtu mliyechukua baba yake mzazi, mkajua mmekimbiza msaada, msaada uingie ndani yake leo. Naona Yesu. Shujaa uliye huku hutavumilia. Hizo nguvu zinaporudi, Roho Mtakatifu anaporudi ndani yako, huwezi kuvumilia. Na kuna tabia unafanya za ajabu sana, hujapenda kufanya hivi vitu. Kuna roho inakutumikisha, kuna roho inakutumikisha. Mimi naagiza roho wa Bwana aingie ndani. Baba yako alikufa, baba yako alikufa. Kuanzia hapo atishakata pae. Wasaidieni watu. Naona maono ya ajabu mno. Msaidie huyu pia. Naona maono ya hawa mashujaa, hawa mashujaa. Shapakatakata. Shapapapapa. Yes. Mlimuua baba yake mzazi na shida zikarudisha huo uwezo. Mashetani mnaotembelea uwezo wake, rudisha, rudisha. Mliofunga kinywa cha huyo mwanamke hawezi kuomba. Mliofunga kinywa chake hawezi kuomba. Natuma moto kwenye hicho kinywa, natuma moto kwenye hicho kinywa, naingiza gomba kwenye hicho kinywa katika jina la Yesu Kristo. Funika macho. Jesus. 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 Hida Masaya. Funika macho. Lugha ni nyepesi sana. Funika tu macho yako. Funika macho, uwe na imani. Funika macho. Funika macho, muamini Kristo, funika macho. Nguvu ya Mungu na uvuvio unakuja kwako. Kuna watu wamekufa. Kuna watu wamekufa kwenye familia yako. Hawakutakiwa kufa. Hawakutakiwa kufa. Yesu, msaidie yule pale. Msaidieni huyo. Uwezo unarejea. Uwezo unarejea. Uwezo unarejea. Uwezo unarejea. Uwezo unarejea. Shapakata pata. Hatuwezi kukaa na watu mashujaa kwenye sura ya udhaifu. Hatuwezi kukaa na watu waliokandamizwa na adui. Shetani ataachia. Aha, asante Yesu. Asante Yesu. Kuna mtu ninapoongea sahi mwezi wa 12 mwanzoni, mama mzazi, nasikia macho. Narudisha maisha yake katika damu ya Yesu Kristo. Nasikia vitu vya ajabu mno. Huo msaada, hiyo fedha mlioipeleka kwenye madhabahu za giza, mlioipeleka kwenye madhabahu za giza. Shakakatakata. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Jesus Christ. Mungu anaposimama na mostapaya tikatapaya, hakuna shetani ajabu. Na muomba Mungu, na hii ni neema imenifunika mpaka tunamaliza mwaka huu. Ghafla uso wako unaona kama huoni vizuri. Jesus Christ. Nafungua huo uso kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua uso wako. Ghafla unaona kuna shida kwenye uso. Nguvu ya Mungu ikushukie katika jina. Funika macho yako. Nguvu ya Mungu ikushukie. Shika paji la uso. Shika paji la uso. Sema mahali popote. Peace. Macho yake yafunguke kwa damu ya Yesu. Achia sura yake. Mahali popote mnamuunganisha huyu mwanamke na ndoto, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeweka mkono juu yake. Kila mahali mnamtumia. Fire out. Fire out. Fire out kwa damu ya Yesu Kristo. Achia maisha yake. Mwache, kuna kitu kinatokea. Mwache, mwache. Haya, rudisha haraka. Mwache, mwache. Rudi haraka. Toka mahali umewekwa. Toka haraka. Ninakuita. Ninakuita. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ewe joka unayemtokea mwanamke huyu usiku akiwa amelala, achia maisha yake.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninamrudisha kila mlipomsafirisha, ninamrudisha kila mlipomsafirisha. Mmemweka mbali sana, mmemweka mbali sana. Haya, rudi haraka, rudi, rejea, rudi haraka, rudi haraka, rudi haraka. Kila mizigo inatoka mabegani mwako, kila mizigo inakuachia, ninakurudisha, ninakuita, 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 rudi kwenye hali yako, rudi, rudi haraka. Jesus. Hey, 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 hey. Inua mikono juu. Sema Yesu. Sema Yesu. Neema yako inifunike muda huu. Agano lolote la kishetani, la kishetani lililofanyika kwenye maisha yangu, kamba zozote zilizofunga miguu yangu ziniachie, ziniachie, ziniachie Baba, katika jina la Yesu. Huyo mtu aliyefungwa miguu yake anaishiwa nguvu eneo la mapaja, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote usiku mnamtumia mtu huyo, hilo
Agano nalivunja, hilo agano nalivunja, naomba maiki. Hilo agano nalivunja katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
jina yaelekea mafanikio. Sema kila njia walioniunganisha ambayo sio yenyewe, ninaiacha, ninatoka kwenye hiyo njia. Na nasikia kama umejenga usinyoshe mikono. Wewe uliyepanga inua mikono yako juu. Nasikia nguvu hii. Ni nyumba gani nasikia mtu aliyehama aliacha uchawi? Mtu aliyehama kwenye hiyo nyumba. Uliyepanga inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye nyumba ninayokaa, kwenye dari lote, eneo lote, namwaga damu ya Yesu. Kama kuna mtu alikuwa anakaa kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba akasababisha Yesu msaidie huyu. Naona ilizi kwenye nyumba. Msaidie huyu. Chukua mtoto, chukua mtoto. Naona ilizi kwenye nyumba. Naona ilizi kwenye nyumba. Naona ilizi kwenye nyumba. Asante. Mungu anakusaidia na wewe pia. Sema Bwana Yesu, nyumba ninayokaa ikiwa kuna agano lilifanyika mimi sijui, hilo agano nalivunja kwa jina la Yesu. Hilo agano nalivunja kwa jina la Sema ninamwaga damu ya Yesu kwenye kila agano linaloniharibu kwenye hiyo nyumba ninayokaa. Iwe ni mwenye nyumba ana maagano yake, ana maagano yake. Mimi ni agano jipya, mimi ni agano la Kristo. Kwa damu ya Yesu, hiyo nyumba ninaizingira kwa damu ya Yesu, ninaizingira kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa neema yako, ninakushukuru, wewe ni mwema. Majini yanayonitembelea usiku kwenye hiyo nyumba, ninafunga malango katika damu ya Yesu, ninafunga malango katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru kwa wema wako. Shika jirani yako mkono, mwambie wewe ni tajiri, wewe ni shujaa. Mwambie wewe ni mtu wa mbinguni, utaushinda ulimwengu. Mwambie historia yako imebadilika kuanzia leo. Shika wawili watatu, mwambie historia yako imebadilika kuanzia leo. Amen. Muongezee Yesu makofi mengi.